Naam, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena mara baada ya kuweza kupata taarifa inayomhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yuko kule Belarus na mambo mengi ambayo tumekuelezea kuhusiana na ziara hiyo, mtazamaji. Na tulikueleza leo tutakuwa na wageni hapa na tutazungumza jambo kubwa sana. Na ndio maana tulianza na kuulizana mimi na Emmanuel Mwakapotela kwamba Kigoma sasa hivi pakoje? Sio mwisho wa reli tena. Tunakumbuka sasa hivi Kigoma panaitwa ni mwanzo wa fursa. Sasa kama mwanzo wa fursa, kuna mambo mengi sana yanaendelea kurekebishwa kwa upande wa Kigoma. Sasa leo tuko na watu wa TRC. Watu wa TRC na watu wa Kigoma ni ndugu sana. Ni ndugu sana sana sana. Kwa hiyo ukiona masiara ambayo huwa yanafanywa kwenye reli ya kati na watu wa Kigoma, ujue TRC wanahusika vizuri sana kwenye kuhakikisha kwamba watu wa Kigoma wanakwenda vizuri na kwa usalama kabisa. TRC wataendelea kuwa namba moja hapo hapo kwenye upande huo wa kuwasafirisha watu kwenda Kigoma na mizigo yao. Niko na Engineer Dr. Veronica S. Mirambo, karibu sana, ambaye ni mkuu wa kitengo cha mazingira na jamii kutoka TRC, karibuni sana. Lakini pia niko na Engineer Singo Mlemba, huyu ni meneja mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, mtazamaji. Sasa tunachokizungumza asubuhi hii ya leo ni uboreshaji wa reli ya kati. Tutazungumza mengi sana kutokea hapa, na binafsi nilifurahishwa sana nilivyoona kuna hii mada tunaizungumza kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana tunaweza tukayafahamu kutokea hapa. Karibuni sana ndani ya studio,
Asante.
Nashukuru sana.
na tunafurahi kuwa nanyi watu kutoka TRC. Sio mara ya kwanza huwa tunazungumza na ninyi kutoka vitengo tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti, lakini mara hii leo tunazungumza kwa habari ya uboreshaji wa reli ya kati.
Yeah. Yes.
Na labda mimi ningeanza na Engineer Singo, au pengine kwa umoja wenu tupate salamu kwanza kutoka TRC.
Naam.
Mambo yanakwenda vipi huko? Maana naona kila uchao TRC kuna kuwa, vijana wanasema kuna kuwa pambe.
Huko pamechangamka.
Habari ya huko?
Huko kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea kuleta vitu vizuri kwa Watanzania kwa sababu reli ni mdau mkubwa wa maendeleo.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo hakuna namna tunaweza kukwepa kuonekana kwenye platform tofauti tofauti tukiwaeleza watu yale yanayokuja kwa ajili ya kukimbiza fursa, kwa sababu fursa zipo, walioko mbali wanaziona. Sasa sisi tulioko karibu tusipozijua itakuwa ni hatari. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, Mungu anatusaidia.
Ni kweli. Sawa sawa.
Naam.
Ndio. Na Engineer Dr. Veronica, huko kwako wewe kunaendeleaje kwenye mazingira na masuala ya jamii huko TRC? Mambo yanakwendaje huko?
Mambo yanaenda vizuri. Tunashukuru kwa sababu tumejikita katika kuhakikisha kwamba miradi yetu yote inayoingia kwenye mazingira na jamii inafuata misingi ya kuhakikisha kwamba athari tunazipunguza na kuzimanage vizuri kuweza kutunza mazingira yetu ili yaweze kututunza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Naam, na mimi moja kwa moja nianze na Engineer Singo. Kwanza tueleze hali ya reli yetu ya kati ikoje kwa sasa, lakini kwa nini tunakwenda kuboresha pamoja na kwamba bado tunaendelea kusafiri. Sisi tunaofuata migebuka, kuna ndugu yangu mmoja amewapokea hapa anaitwa Emmanuel Mwakapotela, anapenda samaki wanaitwa kuhe, wanatokea kule, anawasafirisha kwa reli ya kati.
Kutoka kule.
Hali ikoje kwenye upande wa reli ya kati kabla tujaanza kuangalia ni namna gani tunaanza kuboresha na kwa nini tunaboresha? Karibu.
Kama tunavyofahamu mfumo au system ya reli ya kati ni ya zamani, ni mfumo wa kizamani ambao tulitengenezewa tuseme na wakoloni, na sisi tukaendelea kuutumia na umetumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumekuwa na juhudi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba mfumo huo unasaidia wananchi. Ni uwekezaji mkubwa, pamoja kwamba ni mfumo wa kizamani, lakini uwekezaji mkubwa wa serikali ambao unasaidia sehemu nyingi. Kama unavyosema, kuna watu wanautegemea. Kuna mtu ukimwambia asafiri na basi hakuelewi, anasema mimi na treni, na hata kama itakuwa ina changamoto inasubiri siku tatu siku nne, anasema nitasubiria, hana haraka.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu ni mfumo wa muda mrefu, tunaufanyia mabadiliko, tuna upgrade kutoka katika ule mfumo wa zamani Uwezo mdogo wa kubeba mizigo, spidi ndogo, tunajaribu kutafuta namna ya kutafutia mahali pakati kwenye uwezo wake wa juu kabisa wa kuweza kusaidia wananchi.
Mm.
Kwa hiyo katika juhudi mbalimbali zilizofanyika, tulikuwa na mradi hapo zamani kama miaka 4-5 iliyopita, miaka 3-4 iliyopita, ambao tuliufunga mwaka 2022.
Mm. Mm.
Tulikuwa na juhudi hizi hizi za kuhakikisha kwamba tunaboresha. Kwa hiyo tuliboresha sehemu kubwa kiasi, hasa katika kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka.
Mm.
Tukafanya sehemu hapo vipande baadhi, tukang'oa reli zile zilizochoka za zamani, tukaboresha. Kwa hiyo njia ikaimarika na kuondoa joints. Zamani watu wanajua ukipita kwenye reli unasikia inapiga wimbo.
Mm.
Wengine wanatutania wanasema tiketi mkononi, tiketi mkononi.
Hey.
Sasa ile tiketi mkononi tumetafuta namna ya kuiondoa kwa sehemu kubwa, hasa kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam sasa hivi mpaka ukifika Tabora hutaisikia ikigonga, kwa sababu ile reli tunatafuta namna ya kuichomea, tunaiunganisha yote, sio kufunga bolti.
Mm. Mm. Mm.
Ile kelele ulikuwa unaisikia ni zile joint, wakati mwingine bolti zinaweza kuwa zimelegea, kwa hiyo zikipishana zikigonga unasikia ile tiketi mkononi.
Sawa sawa.
Sasa ile tunaitoa na tukaboresha sehemu kubwa, japo hatukuweza kufanya katika ukamilifu wake, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha mradi mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo njia ya reli ipo, inatumika pamoja na uzee wake, lakini bado inahudumia watu. Inahitaji matengenezo zaidi kuendelea kuimarisha na kuhakikisha kwamba kuna usalama, kuna uhakika wa usafiri na wananchi wanahudumiwa vizuri.
Sawa sawa.
Na
Injinia Singo, mradi gani huu tunautambulisha hapa?
tunatambulisha mradi unaitwa Second Tanzania Intermodal and Rail Development Project au TIRP 2, au kwa Kiswahili tuna utafsiri ambao tafsiri sio rasmi sana, awamu ya pili ya uboreshaji wa usafiri wa reli ya kati.
Mm. Mm. Mm.
Ambapo awamu ya kwanza tulifanya kama nilivyosema, tulipata fedha kutoka mkopo wa World Bank ambao ilitusaidia kufanya sehemu kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka.
Mm.
Tukafanya madaraja kama takriban 377 pamoja na kilomita 500 hivi karibu 600 za njia.
Mm.
Tukang'oa reli za zamani tukaweka reli mpya na tukahakikisha kwamba sasa sehemu kubwa yenye changamoto imetoka, lakini tukabakiza vipande vichache. Kipande korofi cha Kilosa Gulwe, watu ambao wanasafiri hiyo njia wanafahamu kuna mafuriko ya mara kwa mara yanasumbua, na wakati mwingine yanasababisha njia za usafiri wa treni unasimama kwa muda kupisha au mafuriko, na hayatokei hapo hapo, yanatokea mbali kutoka katika mikoa ya Manyara huko juu, mingine huko Dodoma, inashusha mafuriko.
Mm.
Unaweza kusiwe na mvua ukashangaa njia imezolewa.
Mm.
Lakini pia kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka, hivi vipande vilikuwa vina wadau, japo sasa baadaye wadau hawakuonesha nia ya kuendelea kusapoti.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na wadau, kulikuwa na JICA, kulikuwa na European Investment Bank pamoja na World Bank. World Bank yeye alifanya sehemu yake, hawa wadau wawili hawakumalizia vipande vyao. Sasa World Bank amekuja tena kumalizia sasa hivyo vipande, hasa cha Kilosa Gulwe ambacho kina changamoto, na tuna approach tofauti, tunaenda kwa mtindo tofauti na ule wa kwanza. Wa kwanza tulikuwa nafikiri tunyanyue tuta, treni ipite juu, mafuriko yapite chini, lakini sio rahisi hivyo. Kwa hiyo tumegundua sasa tuyatafute maji huko kwa alipo.
Mm.
Tunapeleka mabwawa, tunataka ku restore, kurudishia mabwawa. Kuna mabwawa 6 yaliyoko katika bonde wanaita bonde la maji la Kinyasungwe, ambalo sasa lina mbamba hapo maeneo ya Kilosa, linakwenda mpaka Mpwapwa na linachangiwa na maji kutoka Chamwino, Mpwapwa pamoja na Kilosa.
Mm.
Kwa hiyo haya mabwawa tutakapoyarudishia yatakuwa yanapokea yale maji, badala ya maji kuja moja kwa moja kwenye reli yatakuwa yanaishia kwenye mabwawa kule. Alafu maji tutayatumia sasa kwa ajili ya kunufaisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi, wananchi walime, wananchi wavue samaki, wananchi wapate maji wengine ya kunywa.
Mm. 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 Mm.
Hata vyanzo vya maji kule ni changamoto, alafu maji yanatusumbua huku chini.
Mm.
Kwa hiyo tumesema tunakwenda kwa approach hiyo tofauti ya kupambana na mafuriko huko huko yalipo, ili huku chini sasa kwenye reli paje maji kidogo tunaweza kuyadhibiti, alafu tutaboresha kwa mtindo wa gharama nafuu zaidi kuliko zile za awali.
Mm. Mm.
Lakini kipande kingine ambacho tunaenda kushughulika ni cha kutoka Tabora kwenda mpaka Isaka. Tunalenga Isaka kwa sababu pia Isaka ni habu. Pale kuna mizigo inayokwenda kwa makonteina kwenda Rwanda, kuna mizigo mingine inakwenda nchi jirani za Kongo kupitia pale pale Isaka kuelekea mbele. Kwa hiyo tunataka tusogeze mzigo bandari ya Dar es Salaam iwe decongested, tupunguze huo msongamano, uende watu wapambanie pale sasa Isaka kuondoa mizigo yao kuendelea kupeleka katika nchi jirani. Kwa hiyo Tabora kwenda Isaka bado tuna reli nyembamba ambazo hazina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa.
Mm.
Sasa hivi huku kwingine kote tumesha upgrade, tumeongeza uwezo wa kubeba mzigo kutoka kwenye, sasa nikisema mambo ya actual load ya SID, niseme labda kutoka uwezo wa kutoka kwenye behewa la tani 60 mpaka kwenye 74 hivi tumepandisha hapo, ambapo sasa kule uwezo huo bado uko kwenye chini ya tani 60.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitoka na mzigo mzito hapo ukifika Tabora lazima uanze kuupunguza kwa sababu hauwezi kupita kwenye zile reli ni nyembamba, hazina uwezo. Japo madaraja sehemu kubwa tulifanya. Kwa hiyo tunafanya hicho kipande, lakini kuna changamoto nyingine ambayo tunataka tuishughulikie, changamoto ya makutano ya barabara na reli. Kunatokeaga ajali sana reli, unakuta wanasema treni imegongwa, watu wamekufa na hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa tunatafuta mifumo ambayo inatumika sasa hivi ambayo sio mfumo wa hali ya juu sana, lakini mifumo mizuri ambayo itatusaidia kuprotect, kuhakikisha kwamba mtu anaye cross pale anakuwa protected kwa kumzuia asipite treni inapokuja kwa kutumia mifumo ambayo ipo, ili sasa kuhakikisha kwamba maisha ya watu yanaimarishwa. Lakini pia tuna madaraja mengine 171. Ukumbuke ya kwanza ilikuwa 377, lakini bado tuna madaraja 171 yana hali mbaya ambayo pia ni bottleneck, yanasababisha, unajua reli ni system. Huwezi ukaruka daraja au ukapita pembeni kama magari kwamba ili karavati ni bovu, ngoja nipite pembeni hivi nipandie huko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kukiwa na mahali fulani kuna udhaifu, maana yake system yote inakuwa dhaifu.
Mm.
Sasa tunataka hayo madaraja 171 nayo tuyapandishe yafikie viwango vya kubeba huo mzigo wa tani walau 74 kwenda juu, ili treni yetu sasa ikitoka hapa imebeba mzigo mzito moja kwa moja mpaka bandari kavu ya Isaka, inashusha mzigo unaokwenda unazunguka, na mwingine wa Tabora unaachwa kwenda Kigoma kule ambako umesema kwa rafiki yetu, na ili mambo yakae sawa.
Mm.
Lakini pia tunataka tuchochee waendeshaji binafsi waje kwenye reli, kwa sababu tunagundua kwamba dunia sasa hivi bila kushirikisha taasisi au sekta binafsi bado hatuwezi kupata mapato makubwa.
Sekta binafsi. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunataka tuwakaribishe waendeshaji binafsi walete treni zao watembeze kwenye reli ya MGR, lakini pia hata kwenye SGR.
Mm.
Sasa kupitia mradi huu tutapata wataalamu wa kutusaidia kutengeneza mfumo ambao utaturahisishia kupata faida kutokana na huo uendeshaji. Maana sisi hatujawahi kuendesha.
Mm.
Lazima ujifunze kwa wenzako, bwana unapikaje hapa, mnafanyeje, ili watu wakishatuelekeza. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunalenga pia kuhakikisha kwamba tuna attract, tunatangaza reli yetu. Hivi karibuni tutaandika andiko, tutalipublish dunia nzima kwamba huku kuna fursa hii na hii na hii. Kwa hiyo wale ambao ni waendeshaji wanaotamani kuleta matreni yao na wameona fursa waje. Though mpaka sasa hivi kuna watu ambao wameshaona fursa hata kabla hatujatangaza, wanagonga gonga hodi hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo tunaweka mifumo sawa sawa ili wakija twende vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo ndio mradi ambao tunautangaza ambao ni mwendelezo wa ule mradi wa awali.
Mm. Sawa sawa. Na unajua watu ninyi TRC bwana mna mzigo mkubwa sana. Yaani wakati unaongea hapa nikaa navuta picha yale majukumu ambayo mnayafanya pale.
Yeah.
Msimamie SGR, hii MGR, mara mlinde hayo mataaluma, ninyi wenyewe, vitu kama hivyo.
MGR.
Kwa nini hivi vitu vinaenda vyote sambamba?
SGR.
Mara hii mnaanza kurekebisha MGR ambayo ni reli ya kati, na wakati huo SGR inaendelea na yenyewe kutengenezwa. Yaani kwa wakati mmoja hivi vitu vinaenda kwa sambamba vyote.
Yeah.
Mnawezaje? Kwa nini naye hii imeingizwa tena kwenye huu mchakato?
Hilo ni swali ambalo kila wakati limekuwa likiulizwa, na kuna mtazamo watu wengine wanafikiri na walikuwa wanawaza kwamba tukianza na mfumo wa kisasa Basi huu mfumo wa zamani tunang'oa, tunaweka pembeni.
Mm. Mm. Tunang'oa.
Kama nilivyosema, ule ni uwekezaji mkubwa mkubwa sana, sio mdogo, na umetandaa katika eneo kubwa, na pia una connection na nchi zingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hatuwezi tukautoa vile, lakini pia kwenye masuala ya usafirishaji kuna kitu wataalamu waita market segment, yani kila soko lina watu wake.
Mm. Mm.
Hata hapa mjini kuna masoko, kuna wengine wanapenda kwenda supermarket, wengine wanapenda kwenda masoko ya kawaida, wengine wanaenda gengeni, hawataki kwenda kwenye masoko makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu kuna mahali anakoweza kufika. Sasa mtandao wa reli ya zamani na reli mpya, kwanza uanzishwaji wa reli hizi zote mpya, kila moja ina malengo yake, kila moja kuna jamii inayoipitia.
Mm. Mm.
Hii reli ya zamani ukiangalia hata zile stesheni zake ziko karibu karibu, imepita kwenye maeneo mengi ya vijiji, lakini ukipanda SGR stops zake ni chache.
Mm.
Unatoka hapa unaenda hivi hivi vituo vitatu vinne, umefika Morogoro.
Mm.
Sasa kuna hii jamii ya katikati unaihudumia vipi kwa reli? Lakini pia tungesema kwamba SGR isimame kila kituo, maana yake hata ile dhana ya kasi inapungua, maana inaenda dakika mbili imetaka kuchanganya, imesimama, inapakia tena dakika mbili, hata watu wangechoka.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hii reli ya sasa hivi ambayo inakwenda kasi, ina soko lake na ina watu wake ambao wataopti kwenda kule, lakini ya zamani pia ina utaratibu wake. Ukienda ya sasa hivi kuna utaratibu hata wa kuingia, hata kubeba vyakula nini. So unajua kuna baadhi ya vitu tunazuia kule watu kufanya, lakini ya zamani kutoka Kigoma na kaugali kako unaingia nako kwenye treni unakula kidogo kidogo mpaka unafika Dar es Salaam, hamna mgogoro.
Mm. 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 Alitoka ndugu yangu Emmanuel na ugali na kuhe kule akaja nao mpaka Dar es Salaam huko. Anasema yeye hakununua chakula njiani.
Unaona sasa.
Na wengi wa Tanzania wanaotumia treni ya kati kwenda Kigoma, madam, wanakuambia mimi natalii.
Yeah. Yes.
Yeah.
Usiniambie nipande ndege, sawa sio mbaya. Nipande ndege dakika 0 niko Kigoma.
Yeah.
Mimi nataka nitalii niione nchi yangu. Na kuna raha yake sana.
Pite pole kwa pole. Yeah.
Sana.
Kuna raha yake. Yaani ambao tumesafiri na hiyo tunafahamu hiyo. Nikuache upumzike kwanza, nina maswali yako mengi. Acha nije kwa mhandisi Dr.
Sawa.
Veronica hapa. Kitengo cha mazingira na jamii mnaingiaje hapo kwenye huu mchakato wote? Karibu sana.
Kitengo cha mambo ya mazingira na jamii tunaingia kwa sababu mradi wenyewe unapita kwenye mazingira ya watu, lakini unapitia jamii za watu.
Mm. Ya watu. Mm. Mm.
Kama Engineer Singo alivyosema, kwa mfano reli ya kati inapita karibu takriban vijiji vingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma na kwingineko, labda branch ya kwenda Mwanza, Panda na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi ukaongelea kufanya mradi wa reli, mradi mkubwa wa matengenezo, bila kuongelea uguswaji wa mazingira, bila kuongelea uguswaji wa jamii husika ambazo mradi wa reli unapita.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo shirika la reli katika appraisal stage ya mradi wa TIP 2 lilifanya tathmini ya athari za mazingira na jamii na kuja na mipango mahususi ambayo tunaita environmental and social management plans za kuweza sasa kuwezesha kudhibiti athari ambazo zilionekana zingeweza kutokea wakati wa implementation ya mradi huu wa TIP 2.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kifupi ndo hapo tunaingia, na kikubwa sana sasa hizi plans au mipango hiyo ambayo imetokana na tathmini inafanyika moja kwa moja wakati wa ujenzi wa mradi na inakuwa implemented kuweza kuhakikisha kwamba madhara ya mradi yanapungua na yanatengeneza mradi ambao ni sustainable kwa mazingira, lakini pia kwa jamii husika.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Na majukumu yenu hasa yatakuwa ni yapi? Kwa sababu pengine mtazamaji na msikilizaji amesikia kwamba unasema kwa sababu ninyi mnashughulika na masuala ya mazingira na jamii.
Yeah. Ndiyo.
Na kwamba jamii iko mikononi mwenu, muhakikishe iko salama.
Yeah.
Na kwenye usalama wa jamii mazingira ndo kila kitu.
Yeah.
Kwamba tumliona, mimi nimefurahi kwa sababu mliona kwamba kutakuwa na uharibifu wa mazingira. Sasa namna gani mnashughulika na hilo ili sisi wanajamii ambao tunapitiwa na mradi tuendelee kuwa salama. Umezungumza hilo, lakini sasa majukumu yatakuwa ni yapi? Mnafanya vipi katika kuyaangalia hayo?
Majukumu kwa mfano katika ulinzi wa mazingira ni utekelezaji wa hiyo mipango.
Mm.
Kwa mfano kuna mipango ya kuzuia uharibifu wa bioanuwai,
Mm.
kuhakikisha kwamba bioanuwai nyingi zinatunzwa na zinaendelea kustawi.
Mm.
Lakini pia kuna mipango mingi ya Jinsi ambavyo tunachukua madini kwa ajili ya ujenzi wa mradi, tunaziita borrow pits, nazo zinatakiwa ziwe managed, zisilete madhara kwa wananchi.
Mm.
Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo tunatumia kama kutupa uchafu wa ujenzi wa mradi wa TUP 2.
Mm. Mm.
Yote hayo yatahakikishwa kwamba yamekuwa well managed, yasilete madhara, na hasa kuzuia.
Mm.
Katika ujenzi wa reli pia unafanana kidogo na ujenzi wa barabara kwamba ukisha tikisa ardhi kwa kuchota au kufanyaje, basi mvua inapokuja inaweza ikatiririsha vitu ambavyo sio sahihi kwenda kufika kwenye vyanzo vya maji ambavyo viko downstream ya project site.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo yote nayo inakuwa taken care of. Kwa hiyo upande wa ulinzi wa jamii tuna mpango wa kuhusisha wadau wetu wote, inaitwa stakeholder engagement plans.
Mm.
Tunahakikisha kwamba wadau wetu wote wamehusishwa, wamepewa taarifa, na kwa mfano hata kuja hapa kwenu muda huu ni sehemu ya mpango wa stakeholder engagement kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kuwajulisha juu ya mradi huu.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna engage wadau wa aina mbalimbali kwenye mradi wetu wa TUP 2. Wengine ni watu kutoka jamii za kawaida, watu kutoka jamii za wafugaji, wakulima, mawizara mbalimbali ya serikali, yote yaweze kuelewa jinsi gani mradi huu utatekelezeka, lakini tuweze kupambana na athari ambazo zitatokana kijamii na kimazingira.
Mm. Mm-hmm. Na swali langu lililokuwa linafuata ilikuwa ni hilo. Ukiacha na wadau wengine, si wizara, akina nani, swali langu lilikuwa linakuja kwa mwananchi. Hawa makundi ambayo yataguswa, najua huko tunakutana na wakulima, tutakutana na wafugaji ambao kimsingi kwa 100% na zaidi wanaguswa.
Yeah.
Ehe, na inawezekana huu mradi ukaja ukaathiri hata sehemu ya maeneo yao.
Ng'ombe
Maeneo ya
Mm-hmm. Lile kundi ambalo litakuwa linaletwa kwa ajili ya kupata hiyo elimu.
yeah.
Najua kuna wengine wanapata hii elimu sasa hivi kwa kupitia televisheni, lakini na wale ambao mtawafuata physically kwamba jamani, na kukaa nao vikao, jamani kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Ana kwa ana.
Kutokea hapo mtawapa uwezo pia wa wao kutoka hapo walipotoka waende wakatoe hiyo elimu kwa wananchi wengine huko, kwa sababu najua hamwezi kukaa na makundi yote, ni wengi. Labda mtachukua wawakilishi tu, wale wawakilishi watajengewa uwezo wa kutoka pale waende wakazungumze kile mlichowaelekeza kama kilivyoelekezwa, waende kuwaambia wananchi wengine, ili tusije tukapata changamoto kama tulizokuwa tumezipata kwenye SGR, kwa sababu kwenye SGR changamoto tulisikia zilitokea nyingi sana kutoka kwa wananchi, na wengine kwa makusudi tu walikuwa wanakiuka labda pengine ile elimu ambayo ilikuwa imetolewa.
Yeah. Yeah.
Je, huku kwenye reli ya kati mtawawezesha uwezo huo?
Imetolewa. Kwa kweli shirika la reli limejipanga na litaweza kufanya mikutano kadhaa ya ana kwa ana na wananchi kuweza kuwaeleza, kuweza kutambulisha mradi, lakini pia kuweza kuwaelezea mambo yanayohusu na mambo yao ya kiwananchi, kwa mfano jinsi ambavyo tunaweza kulazimika kuchukua ardhi, jinsi ambavyo tunaweza kuingilia setting yao ya maisha ya kila siku.
Mm. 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 Ndio, ndio, ndio.
Ya, hivi vyote tutakaa nao ana kwa ana, lakini tutatumia pia mbinu ya media, lakini pia ya, ni mbinu za ana kwa ana, lakini pia media means zitatumika.
Mm. Ndio. Mhandisi Dr. Veronica, naam.
Na kwa mwanzo kabisa tunakaa na viongozi wa wananchi, tunawapitisha, lakini baadaye tunaenda kukaa sasa na wananchi kwenye mikutano ya hadhara.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nafikiri tutaweza kwenda kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi.
Kufikisha kile ambacho mmetarget. Wale ambao wataguswa ardhi zao kuchukuliwa, kuna namna, kuna ambao watahusika kwenye masuala ya fidia. Kuna kitu kama hicho?
kwenye setup ya mradi, kwa sababu ni ukarabati, hatutarajii
Eh. Ah, ni ukarabati.
Ukarabati.
ukarabati hatutarajii sana
Sawa sawa. Si kwamba mnachukua mnahamisha sehemu nyingine, kumbe ni anyway.
labda kama itafikia mahali ambapo mkandarasi ameona mahali pa kuchimba madini ya kufaa kwa ajili ya ujenzi wa reli, lakini yale mazingira labda ni miliki za watu.
Mm, mm. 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 Mm.
Sasa hizo discussion namna gani huo utaratibu utafanyika na nini, Hiyo ni kazi miongoni watakayoifanya kuwasaidia, ili mtu asije akaona tu magreda yameingia kwenye eneo lake anachimba, anasema mradi wa serikali wanabeba wanapeleka.
Mm. Mm. Ni mradi ambao ni shirikishi, wananchi wanahusishwa pia.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa swala la afya, pengine huu tumeangaliaje katika kila vituo ambavyo mtakuwa mnapita, kwamba leo tumepiga kambi hapa, labda kilomita kadhaa kuna kambi nyingine, haya maeneo haya mmezingatia hili swala la afya?
Yeah.
Pengine labda kuna mtu ametokea ameathirika, awe mwananchi au ni mfanyakazi ambaye amepata ajira ya muda wakati huo, kwa sababu najua mradi utaprovide ajira pia, tutakuja huko baadaye.
Yeah.
Mmeliangalia hili?
Yeah, masuala ya jamii yanaliangalia sana jambo hilo kwa sababu unapoweka kambi za ujenzi wa mradi kunakuwa na msongamano wa watu na huduma nyingine ya kuangalia afya za watu hao wa mradi zitatokea kwenye vituo vya karibu na mradi.
Mm. Mm. Naam.
Lakini pia mradi kama mradi utakuwa na shughuli za kufanya kuweza kutoa uelewa, kuhamasisha wananchi jinsi ya kuweza kujikinga kwa mfano na maradhi ambayo ni ambukizi. Tunaongelea HIV AIDS na haya mengine ambayo yanazuka sasa hivi.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo mradi upo vizuri kuweza kutoa elimu ya kujikinga, lakini kwenye upande wa HIV AIDS tunatoa elimu, lakini pia tunawashawishi waweze kupima, waweze kujitambua hali zao na kuweza kupata usaidizi wa kuweza kuishi na hali walizonazo kwa matumaini.
mm, mm, mm. Ndio. Sawa sawa. Kwa maana hiyo kwenye jamii pia unawatangazia babalishe na mamalishe kwamba hii ni fursa.
Haswa ni fursa haswa.
Mm.
Yeah. Kwa mfano maeneo ambayo kambi zetu zipo, kuna mtu anaweza asipende kula chakula cha kambini, akatoka akaenda kula kwa mama ntilie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni fursa, ni fursa kubwa.
Yule ugali uliosongwa na moshi una ladha yake pia.
Ule unaonuka moshi moshi, ugali wa Kigoma.
Kwenye na kuhe umepikiwa na chungu una ladha yake fulani.
Yeah.
Ndio.
Sana, sana, sana.
Ndio.
Upo sahihi.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa mfano ameongelea Engineer Singo fursa ambazo zitajitokeza kwa ajili ambazo zitatokana na ukarabati wa mabwawa ambayo yanatega maji na kuzuia sedimentation kwenye reli zetu.
Mm.
Ni mradi mkubwa sana ambao utasupport irrigation schemes. Kwa hiyo uzalishaji katika kilimo na food safety itaongezeka, kitu ambacho ni muhimu na lengo kubwa la taifa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Nimependa sana hapo. Baada tuyatupe maji ambayo yanatukera kwenye reli, hebu tuwatengenezee mazingira wananchi walime.
Yeah, yeah.
Lakini hata mimi ambaye ni mkulima pia, hata huyu anayekula kuhe nilikuwa nakwambia ni mkulima.
Yeah.
Anachungulia fursa kila maeneo. Kwa hiyo inawezekana kama amesikia hapa
Sana.
Ataanza kukimbia.
achelewe kuja.
Yeah.
Atakuomba hapa engineer kwamba kuna vituo vingapi? Mimi nachagua kituo fulani.
Yeah.
Kule najua mtaenda kuweka maji.
Yeah.
Na uzuri wake eneo ambalo lina maji mmetaja ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ina maana watu wengi sana wanakwenda kunufaika kwenye upande wa kilimo na ile,
Wengi.
Sana, sana.
kwa sababu mnaenda kuwaboreshea tena mazingira wao wenyewe ya kufanya huo uwekezaji.
Yeah, yeah. Ya kufanya kazi zao, yeah.
Ndio. Pamoja na kwamba tumetaja wakulima si nani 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 mwingine ni mnufaika engineer kwenye mradi huu wa TIRP sehemu ya pili.
Ya, kwanza kwenye wanufaika hapo tumefanya study yetu, tumegundua kwamba kuna kaya takriban 50,000 wataenda kunufaika na umwagiliaji pamoja na shughuli za kilimo katika maeneo ya mabwawa
Mm. Mm. Kwenye eneo kutokea wapi mpaka wapi?
katika hilo eneo la bonde la Kinyasungwe.
Ambao mwanzoni pale tukumbushane, pengine inaweza kuna mtu ndo anawasha runinga hapa, linaanzia wapi mpaka wapi hilo bonde?
Ya, kuna maeneo ya Mpwapwa, kuna maeneo ya Kilosa na maeneo ya kule juu wanaita Chamwino.
Ndio. Mm. Mm.
Kule kuna mabwawa yapo, kuna bwawa la Buigiri, kuna bwawa la Ikoa, kuna bwawa la Hombolo, kuna bwawa la Dabalo, kuna bwawa la Kimagai na kuna bwawa la mwisho huko la Kidete.
Mm. Mm.
Sasa hayo maeneo yote kuna potential ya kujenga skimu za umwagiliaji, ambapo kupitia mradi tunategemea kuwa na wawekezaji wakubwa, lakini pia na wawekezaji wadogo, na kaya hizo takribani 50,000 tunategemea watanufaika.
Mm. Mm. Mm.
Na mradi pia utatoa ajira, tunakadiria ajira za watu 3,000 watapata ajira moja kwa moja kwenye mradi kwa maana ya kuajiriwa.
Lakini kuna beneficiaries wengine ambao tulivyopiga hesabu zetu za study tumegundua watu karibu 860,000 watanufaika katika, yani moja kwa moja kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wengine kwenye kulima, wengine kwenye kama hivyo walivyosema, au labda mama ntilie, ambao unajua mradi wetu ni linear, tunatoka hapa tunakwenda hapa, yani hatukai kama sehemu moja kama tunajenga jengo.
Mm.
Kwa hiyo kuna mahali tunafika huko ndani hakuna hoteli, hakuna nini, na minzi peke yake tunapata chakula kutoka kwa hao wamama na wababa tuseme na wababa.
Mm. Babalishe ndio.
Kwenye mradi ule kwenye awamu ya kwanza kulikuwa na wamama walikuwa wanajituma sana, wanakuja na vyakula na vyao wameviandaa, wakishajua tu kwamba kambi sasa hivi kipande kinachotengenezwa ni kuanzia hapa mpaka hapa, wanaweka kambi yao na wenyewe mahali, wanaelekezwa namna ya kuweka, wanapika chakula chao, wale wafanyakazi wote wananufaika kutoka kwao.
Katangaza fursa hapa madam, ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenye ujasiri wa kwenda porini zaidi ndo anapata. Kwa hiyo unakuta ni mama mmoja hana competition, anauza chakula chake vizuri, watu wanapata.
Mm.
Kwa hiyo hao pia watanufaika kutoka hapo. Lakini kuna wataalamu pia, mainjinia, kuna masavea, kuna watu wa mahydrologisti, kuna watu mbalimbali watakaopata, wataalamu mbalimbali kutoka katika nchi yetu watanufaika katika eneo hilo. Sasa baada ya mradi huko mbeleni, sasa kuna watu sasa wasafirishaji wakubwa ambao watakuja na matreni yao na manini, wanaweza wakanufaika pia kupitia katika huo mradi. Kwa hiyo tunakadiria watu wengi.
Mm.
Mwisho wa siku tulivyofanya tathmini yetu tumegundua watu ambao watapata faida isiyo ya moja kwa moja watafika 3,500,000 kutoka kwenye huu mradi. Kwa hiyo kuna uwanja mpana sana wa manufaa kwa hiki kidogo ambacho kinakwenda kuwekezwa.
Mm.
Ni mkopo ambao ni wa milioni 200 dola za Marekani, lakini unaweza kuona impact yake ikitumiwa vizuri na watu wakiona hizo fursa wakazifuatia vizuri, unaweza kuleta matokeo makubwa sana kwa maisha yetu sisi wa Tanzania.
Mm. Madam hapa alizungumzia kwenye jamii na mazingira huko, wao wanafanyaje na hawa wananchi, namna ambavyo watatoa elimu, na kama hapa tayari bado wanaendelea kutoa elimu.
Yeah.
Kwa upande wenu ninyi sasa, hawa wananchi namna gani watashirikishwa kwenye kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezeka kwa urahisi bila kuwa na migogoro kwa namna yoyote, kwa nafasi yenu ninyi sasa ambao mtakuwepo pale eneo la kazi?
Eneo la kazi. Ya, sisi kwanza moja, mfumo, vitu vinaleta changamoto kwenye miradi ni mfumo wa ajira.
Mm. Mm.
Namna gani watu wanapatikana wa kufanya kazi. Unakuta labda mtu anakuja na watu wake 7 na anasema niwekee hapa. Watu wangapi?
Mm.
Alafu wale watu wengine wanakaa tu pembeni wanaangalia mradi unafanyika hapo, wanashindwa kuelewa tunaingiaje. Na ndio maana sisi tunakwenda mpaka kwenye zile kata, kwenye vijiji kuhakikisha kwamba kama mradi utakuwa unapita kwenye kijiji fulani, ikiwa kuna kazi zinazoweza kufanywa na watu wenye elimu inayofanana na pale, basi wale watu wachukuliwe. Kama hakuna mwenye elimu, manake vibarua na nini na nini tunategemea watachukuliwa kutoka katika eneo husika la pale.
Watoke pale. Mm. Mm. Mm.
Tutaweka kipaumbele hicho kuhakikisha kwamba huo. Lakini pia mambo ya uonevu, kuna mambo ya rushwa, uonevu na nini.
Mm. Mm. Mm.
Wakati fulani wanakuja watu wakija huku, wengine wanafikiri kwamba labda watu wa huku labda wamepotea sana njia, kwa hiyo hawana akili sawa sawa, wanafanya wanavyofikiria. Kwa hiyo sisi tuna mfumo pia wa kufuatilia kuhakikisha kwamba tunapata malalamiko kutoka kwa wafanyakazi.
Mm.
Tuna mfumo ambao tunaita kwa wazungu wanasema ni grievance redressing mechanism, ambao ule mfumo kwanza, moja, tuna namba ya bure ya kupiga simu.
Mm. Ya kupiga simu. Mm.
Mtu ana vocha, anapiga kwa bwana, yeye mimi hapa niko nilipewa mkataba, nimefukuzwa kazi, nimeonewa. Pale TRC tuna watu ambao wanapokea. Akipokea anasema umesema mradi gani? Kwa sababu tuna miradi mingi, mradi fulani. Kwa hiyo inaenda moja kwa moja kwa manager muhusika, bwana kambi fulani kuna 1 2 3. Tayari tunafuatilia na kupata huo utaratibu wa namna gani ya kuresolve hizo changamoto, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake kulingana na namna ambavyo imekusudiwa.
Mm.
Lakini cha pili ni kuendelea kutoa elimu. Kwenye mkataba wetu mkandarasi anawajibika kuhakikisha kwamba anatoa elimu na tunamfuatilia kwa wananchi kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kingono ambayo yanatokea huko, masuala ya kuwasaidia wananchi wawepo, kwa sababu mradi ni kitu cha muda mfupi kama tafsiri yake ilivyo, ni kitu cha muda mfupi, kina mwanzo na mwisho, kikitimiza goli kinaondoka.
Mm.
Sasa kuna watu unakuta tayari wakiona tu mtu amekuja labda na rangi tofauti, anajua hapa nimepata fursa, wanaanza mahusiano. Kumbe na hata yale mahusiano na yeye yanakuwa ya muda mfupi. Baada ya muda mfupi ameachiwa majanga, ameachiwa mtoto, analea mwenyewe na hampati tena huyo jamaa.
Mfupi. Eh. Eh. Yeah.
Maana hao jamaa wanafanya leo yuko hapa, kesho Sierra Leone, kesho kutwa yuko Hungary, hutamshika wapi?
Mm. Mm.
Baadaye unabaki na. Kwa hiyo pia kuwasaidia wananchi kuwaelewesha kwamba kuna changamoto pia ambazo zinaweza kutokana na mwingiliano wa kijamii. Watu wamekuja wa rangi mbalimbali, wa tabia mbalimbali, na hata Waswahili wenzetu watajichanganya.
Mm.
Mtu ametoka Uyui, mwingine katoka Mwanza, mwingine katoka Kigoma, mwingine katoka Mbeya, wote wanakuja pale, wengine wema, wengine waovu. Mtu mwingine anakuja pale mwizi tu, amejipanga kwenda kuiba, yaani hajaja, unakuta anasema mimi naenda kusotea tu pale, yuko pale nje. Na ndio maana tunazuia hiyo kutoa ajira bila kuzingatia watu husika. Unaweza ukafika pale ukasema unaenda kusotea, ukasotea kweli na usipate, kwa sababu wakati mwingine tutahitaji approval kutoka kwenye mamlaka za serikali zilizoko pale ili kujua kwamba wewe ni wa wapi. Sasa umetoka Uyui, mtendaji hakujui, mwenyekiti wa kijiji hakujui, utasotea tu. Sasa hayo yote tunatafuta namna ya kumsaidia kumbana mkandarasi afanyie kazi, aelimishe na afanye hiyo sehemu, na sisi wenyewe tukitazama, maana sisi wenyewe tupo na consultant yupo ambaye ni msimamizi mshauri wetu, wote hao tunafanya kazi moja kuhakikisha kwamba mradi unafikia malengo tuliyokusudia.
Mhm. Hiyo tutalifikia kwa ufupi sana.
Naam.
Hilo tutalifanikishaje engineer? Kwa sababu wakati unaongea umenikumbusha nishaenda wilaya moja hivi. Nimekuwa kanda ya ziwa huko. Nikakutana na tutoto tudogo kama
Bwana.
kamoja kanaongea Kisukuma, kaeji sio Msukuma, nywele iko huku.
Lakini model sio ya Usukumani.
Ikabidi nimuulize yule aliyekuwa na tulisimama si pale tulikuwa tunakula lunch. Kwa tumeingia ndani ndani huko kwa ajili ya kazi.
Yeah.
Babake alikuwa anajenga si nini, hayupo si sasa siku hizi. Japo kuna mmoja namfahamu yuko hapa Dar es Salaam, yule jamaa yeye alichomfisi Mungu alimgusa namna gani, amemjengea nyumba. Kwa hiyo anachokifanya yeye huwa anatoka huko kwao anakuja kumuona yule mtoto.
Afadhali.
Anasoma hapa hapa, anaongea Kiswahili. Umeona mama yake kamjengea nyumba, alikuwa anafikiri anauzauza mboga huko, kwa hiyo akahakikisha mama yake naye anamuinua, yuko vizuri.
Amemwamini.
Kwa hiyo mtoto yuko huku, na ukimuuliza babake anasema haruhusiwi kwenda kule kwetu kwa sababu ya masharti ya nchi zao.
Yes.
Kwenye hili kwa safari hii tutadhibiti, tutafanikiwa kweli kudhibiti hilo, kwa sababu Tanzania ina wananchi pia wa nchi zingine ambao ni wananchi wa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tuna uzoefu. Tulifanya mradi wa kwanza ambao unafanana na huu huu na tukautekeleza kwa kuanzia mwaka 2014 mpaka 2022.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli kutokana na taarifa tulizozipokea hatujapata kesi ya namna hiyo, kwa sababu tulikuwa tuko wakali sana kwenye mazingira hayo, na tulikuwa tunafanya vikao, tunakwenda kwenye kambi, kwa sababu mara nyingine unajua watu wananyanyasika kwa mtindo huo, kwa sababu wanafikiri kwamba hana njia nyingine mbadala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakipata namna ya sisi kukaa nao karibu na kuwauliza, tulikuwa tunakwenda tunakaa nao tunawauliza, kuna mtu anawasumbua, wengine wanatuambia wewe wanatusumbua hapa, kuna wengine wanakuja hapa
Mm. Wafanyakazi wa mradi
Yeah,
wa mradi wanasema
ambao ninyi mmewaajiri
wafanyakazi
ambao wengine wameajiriwa na huyo huyo mkandarasi, anasema wanatusumbua sisi tukinani, wengine wakirudi mchana kwa chakula, wanaona wakirudi mchana wenzetu wanakula afu wanapumzika kidogo.
Mm. Mm.
Anasema asubuhi akiondoka anafunga chumba. Sasa tunashindwa kufanya usafi. Anasema utafanya usafi mchana nikirudi. Sasa ili akamilishe mambo yake. Sasa tukigundua vitu kama vile, tulifanya kwanza onyo la kwanza, tulifukuza wengi tukawarudisha.
Mm. Hata hao raia wa kigeni ambao wameajiriwa.
Yeah, yeah.
Au raia wa kigeni tuliwarudisha kwao.
Mm. Mm.
Mimi nawakumbuka, nafikiri wanaweza kuwa 7 8.
Mm.
Tukawaambia ondokeni, sio kazi iliyowaleta. Wengine walivyoona vile, na yule manager wa eneo lile naye anaambiwa tukiona imerudia tena na we mwenyewe unaondoka. Kwa hiyo akishaona tumekuwa wakali namna hiyo, anajua hapa sasa inabidi ni comply, na yeye anakuwa macho kwa sababu inamwathiri. Na ili jukumu la kuangalia mambo ya jamii pamoja na mambo ya mazingira tulilitoa, maana wakati mwingine unakuta liko katika level ya huku, kuna kule kuna vyeo, kuna yule resident engineer ambaye yeye ndo msimamizi mkuu.
Mm. Mm.
Alafu ana watu wake wa chini, anakuwa na mtu wa mazingira, mtu wa nini, sasa anakuwa hana nguvu. Kwa hiyo tukamwambia haya mambo yakitokea, sisi tunamwajibisha resident engineer. Kwa hiyo resident engineer ambaye ni msimamizi wetu akachukua jukumu akachukua hiyo responsibility ya kuwajibika kukitokea changamoto.
Mm.
Huku kwa mkandarasi naye yule project manager naye anachukua jukumu. Kwa hiyo sisi sasa tunapiga huku kichwani, huku vitu vingine vinaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu ikitokea, sio kwamba wanaacha. Wengine Waswahili wenzetu wengine ni wakorofi, anaamua kufanya tu, hata kama mkisema anafanya. Sasa hao wakitokea hao sasa, unajua hata wanasema choroko unaweza ukapika nyingi, kuna kamoja akaivagi.
Ni kweli. Engineer Singo, tunaanza lini project? Huu mradi tuna marekebisho haya tunaanza lini? Kwa chap chap naona muda wetu unatukimbia kweli.
Sasa hivi serikali imesaini mkataba wa mkopo, ilisaini mwezi wa 3 mwaka huu, na tunategemea kuanza kutangaza hizi kazi kubwa tunaita major works contract.
Mm. Mm. Mm.
Tunaanza kuzitangaza kuanzia mwezi wa 9. Tukishazitangaza itaweza kutuchukua, mambo ya manunuzi yanaweza kuchukua kama miezi 6. Kwa hiyo kuanzia mwakani mwezi wa 3 tunategemea sasa kumuona mkandarasi anaanza kufanya shughuli. Lakini so far kuna wataalamu tayari tumeshaanza kuwaajiri ambao wanahusika na wengine walishafanya design, kutengeneza na vitabu vya zabuni na vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mchakato kimsingi mradi tumeshaanza, ila lile jembe la kutimua vumbi kule site litaanza mwakani mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Sasa hivi tunaandaa jamii wao wajiandae, wajue kwamba kuna kitu kinakuja, wasije wakaja wakawa shocked, watu wanaona tu watu wamejaa maeneo yao.
Sawa sawa. Mm. Kwa ufupi, nini unatamani labda Watanzania waweze kusikia pia kutokea kwako, kutoka kuelekea katika uanzishwaji wa maboresho haya ya reli ya kati, lakini kwa ujumla wake yale ambayo tumeyazungumza? Karibu.
Mi nachowaambia Watanzania, kwanza moja, kuna fursa.
Mm.
Fursa mara nyingi zinatangazwa kama hivi, wachache ndio wanaingia na kuzikamata.
Mm.
Ikiwa we ni mtaalamu, umesomea mambo, unayafahamu vizuri, ukisikia mradi umeanza, nenda kaombe, usiogope, omba kazi.
Mm.
Wale ambao wanaweza kufanya chakula na vitu vingine na wenyewe waingie. Lakini pia wale ambao ni watu wenye uwezo mkubwa, wana uwezo wa kuleta matreni yao, kuchukua hiyo fursa ya kupitia kwenye mradi, nao pia mimi nataka niangalie zaidi kwenye fursa huko, watu wajaribu kuchangamkia. Tunatangaza hivi, lakini unakuta wanaokuja kubenefit ni watu wengine ambao hawakupaswa kuwa wa kwanza kuona, wakati sisi ndio tunapika huko.
Mm. Mm. Sawa sawa, ndio.
Asante sana.
Na Engineer Dr. Veronica, kwa ujumla wake lipi unaweza kutuambia sasa?
Kwa ujumla wake, upande huo wa fursa, kama Bwana Engineer Singo, ninalengea sana kwenye jamii za wakulima na wafugaji.
Mm.
Wakulima wajitahidi kuchangamkia mradi, walime, wasaidie kuleta usalama wa chakula nchini.
Mm, mm.
Lakini wafugaji nao watapata fursa ya kutumia skimu za umwagiliaji kuweza kutengeneza malisho ya mifugo yao, kuchukua maeneo na kupanda majani kwa ajili ya mifugo yao, ili kuweza kuepusha sasa hii mivurugano ambayo inatokea kati ya wakulima na wafugaji.
Sawa sawa. Wafugaji ndio.
Natumaini inaweza ikafanya vizuri sana.
Lakini hiyo pia huwa inasaidia mmomonyoko wa ardhi,
Yes.
Yeah.
upandaji wa nyasi zile zikiwa nyingi sana ardhi yetu inakuwa.
Wanyasi, yeah. Lakini pia
Nimeona hii mmeifanya kwenye SGR.
SGR, yes.
Ndio, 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 lakini mm, mm, mm.
lakini pia upandaji wa miti, mashamba ya miti kwenye maeneo husika nayo ni nzuri sana, inaleta uboreshaji wa mazingira.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mhandisi Dr. Veronica S. Mirambo anamalizia namna hiyo. Huu ni mkuu wa kitengo cha mazingira na jamii kutokea pale TRC, lakini pia nilikuwa na mhandisi Singo Mlemba ambaye ni meneja mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, na tulichokizungumzia hapa ni uboreshaji wa reli ya kati. Tumeelezwa kuna kipande sasa hivi hatusikii tiketi mkononi, tiketi mkononi, kititing, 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 kititing. Hatusikii, tunaenda ile kimya kimya safi kabisa. Sasa hiyo inakwenda kufanyika sasa kwa ukubwa wake mpaka kule Kigoma. Hivi karibuni tumeona fursa nyingi zimefunguliwa kule Kigoma. Sasa wana Kigoma, ili tuweze kufika huko, na uzuri wake ni kwamba sio tu kwa sababu ya Wakigoma peke yake. Kuna huyu bwana wa Kuhe hapa, namrudia tena kusema huyu hata sio wa kule, ni wa huku Mbeya, ni mwanani, lakini unakuta unampigia simu saa nyingine anakuambia niko Kigoma. Amefuata nini? Kapanda hilo treni. Kwa hiyo sasa nafikiri amesikilizwa kwa uzuri sana, na itakuwa ni fursa kwetu sisi wote kuendelea kukimbilia Kigoma na kwenda kuijenga Kigoma yetu, kwa sababu Kigoma ikiendelea maana yake ni Tanzania imeendelea,
Yes.
Yeah.
na ndio maana reli ya kati iko kule pia. Mimi nawashukuru sana kuweza kufika,
Asante sana.
Asante sana.
nimefurahi sana, na pengine mpaka mradi utakapokuwa unaanza, tuombe uzima mwakani, inawezekana tukaya tukafanyia kipindi hata pale ambapo ndo tunaanzia, tukasimika mitambo, si tukaanza, jamani, mnakumbuka mwezi fulani, tukaonyesha hizi picha wakati mnazungumza, halafu tukaonyesha sasa namna ambavyo mnakwenda.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kuweza kufika hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi punde utapata nafasi ya kuweza kutazama habari ya asubuhi njema. Sisi tutarejea baadaye kwa ajili ya kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi. Jamani, shukrani sana.
Naona muda umeisha.
Asante.
Umeona?